Naibu Waziri Masauni amesema hayo wakati wa kongamano la viongozi wa dini lililoambatana na uzinduzi wa machapisho yatakayotumika kuihamasisha jamii katika utunzaji na uendelezaji wa amani nchini.
Viongozi wa dini ni watu ambao nasikilizwa sana na wafuasi wengi, lakini ni watu wema. Kwa nadhani kuwepo kwenu kama ni sehemu kubwa ya taasisi hii kutasaidia sana elimu yetu kufika kwa wananchi kwa uzuri zaidi.
Amewataka wananchi kutokubali kushawishiwa na baadhi ya wanasiasa wanaotumia mwanya wa demokrasia katika kuwashawishi kuvunja sheria, hususa katika kipindi hiki ambacho jeshi la polisi limezuia mikusanyiko isiyo na tija.
Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sehemu ya 11 inazungumzia utaratibu wa kufanya mikusanyiko ya kisiasa na maandamano, ambapo vile vile katika sheria ya polisi, Police Force and Auxiliary Service Act ya mwaka 2002 inaeleza utekelezaji wa utaratibu huo.
Katika kongamano hilo, wawakilishi wa taasisi na makundi maalumu wakiwemo vijana na maalbino walitoa salamu, ambapo Askofu Mwansota alitoa salamu kwa niaba ya maaskofu. Mwanasheria mkuu wa Chama cha Mapinduzi Godwin Kunambi alimwakilisha katibu mkuu wa CCM Taifa, huku salamu za wanawake zikitolewa na Bi Helen Kijo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Ukitupa kibali hicho kwa maono makubwa ya askofu mwenzetu Ngowi, basi tutaikimbiza amani hiyo nchi nzima, ili watu wajue kama alivyosema kiongozi wa vijana, sisi ndio wenye amani wenyewe.
Kwa salamu ya machifu, tunaamini hapa tulipofikia ni safari ambayo ilianzishwa na viongozi na utandawazi bila mkono wa asili.
Ukiona nchi ina amani nzuri, hamna vurugu, ujue ni kwa sababu vijana wale hawakupenda miemko ya wanasiasa.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.